Mungu ako nao kwa ajili yetu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Haleluya. My people are destroyed for the lack of knowledge. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Wakati ambapo mtu anakosa maarifa, ijapokuwa yeye anastahili kuwa mfalme, anaweza akaishi kama mtumwa. Bwana asifiwe. Ijapokuwa dhambi zake zimesamehewa, anaweza endelea kuishi kama mwenye dhambi. Ijapokuwa kuna mtu aliyekufa msalabani ili kwamba akaweze kuwa huru, anaweza endelea kukaa katika kifungo cha mwovu shetani. Lakini leo nimekuja ili kwamba nikaweze kuambia mpendwa wa mahali hapa ya kwamba hustahili kuendelea kukaa maisha ambayo umepewa na shetani, maana kuna maisha ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako na anataka ukaweze kufurahia. Unaposoma Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Njooni kwangu nyote mnaoteseka na kulemewa na mizigo mizito, maana nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole wa moyo. Anasema jitieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Leo nimekuja niongee na watu mahali hapa. Sijui umewekwa mzigo gani, sijui umefungwa nira gani, sijui ni mzigo wa dhambi gani ambao umebeba. Wengine ni hukumu ya ndani ya mioyo yenu sababu ya tendo ambalo ulifanya na ukajua ya kwamba halikumpendeza Mungu, limekuwa likikufuata ndani ya moyo wako. Umehukumika kila wakati na umeamua kuishi maisha ambayo ni mbali na Mungu. Lakini nimekuja nikueleze mpendwa ya kwamba sisi kuja mahali hapa hatujakuja bure. Mungu ametutuma ili kwamba ukaweze kuwekwa huru. Wakati Mungu anataka kuokoa watu wake, anatumia wanadamu na anatuma neno kupitia watumishi wake. Wakati Mungu alitaka kuiokoa Israeli, alituma neno kupitia Musa, na leo ametaka kukuokoa wewe unayenisikiliza. Amenituma na neno lako nikuje nikuambie ya kwamba yeyote ambaye mwana wa Adamu ameweka huru yuko huru kabisa. Haleluya! Yeyote ambaye mwana wa Adamu ameweka huru yuko huru kabisa. Na sisi tumepewa uhuru kupitia Yesu Kristo. Anasema katika kitabu cha Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nimekuja nikuulize mpendwa wa mahali hapa, kwa nini upotee wakati Yesu amepeanwa? Kwa nini uangamie wakati kuna uzima wa milele? Kwa nini upotee wakati amekukufia wewe? Nimekuja nikwambie mpendwa ya kwamba wewe ni wa maana. Usikubali watu wa kudharau. Wewe ni wa maana. Usikubali pombe ikuharibu. Wewe ni wa maana. Usikubali anasa ikuharibu. Wewe ni wa maana. Usikubali ulevi ukaweze kukatiza hatima yako. Wewe ni wa maana. Usikubali kufa kifo cha mapema mpendwa. Wewe ni wa maana kiasi kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee. Najua uko pale unanisikiliza na kuna sauti nakwambia, songea mahali pale uombe na mchungaji, songea mahali pale ukaweze kuombewa. Nataka nikwambie hiyo sauti ni nzuri, hiyo sauti nataka uokolewe, hiyo sauti nataka uishi maisha mazuri, hiyo sauti nataka uishi maisha Amani. Lakini ninajua wengine wetu wakati sauti inatuzungumzia, kuna sauti nyingine ambayo inatushawishi ili kwamba tusiweze kumpokea Yesu. Lakini nimekuja nikwambie, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Ile sauti inayokushawishi ili kwamba usiokoke haikushawishi sababu anakupenda, anakushawishi sababu kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Yesu alikuja ili tupate uzima na uzima wa milele. Uko mahali pale unanisikiliza, napenda ujue ya kwamba wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana sana. Kama haungekuwa wa maana, shetani angepoteza muda na wewe. Kama haungekuwa wa maana, shetani angekutafuta kwa usherati. Kama ungekuwa wa maana, shetani angekutafuta na chang'aa. Anajua wewe ni wa maana, ndio maana anakutafuta. Hautaona mwizi akienda kuvunja choo. Mwizi anavunja benki, mwizi anavunja M-Pesa, sababu ndani ya benki kuna pesa, ndani ya M-Pesa kuna pesa. Kwa hiyo ukiona shetani ndani ya maisha yako, jua ya kwamba wewe ni wa maana na una dhamana kubwa sana. Lakini sababu hatujui, tumekubali shetani atutawale. Sababu hatujui, tumekubali kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Lakini leo mpendwa, nataka ukaweze kuijua hii kweli ya kwamba yeyote ambaye mwana wa Adamu ameweka huru yuko huru kabisa. Najua uko pale unajiuliza, ninawezaje kupokea huu uhuru? Uhuru tumeupata kupitia kumwamini Yesu Kristo. Maandiko anasema katika Warumi 10:9-10 ya kwamba ikiwa utaamini na kukiri kwa kinywa chako kwamba Kristo alikufa na akafufuliwa kutoka wafu, unahesabiwa haki. Kwa hiyo haki yetu tumepewa kwa njia ya imani ndani ya Yesu Kristo. Uko pale na unanisikiliza, ninamalizia na ninataka niombe na mtu mahali hapa. Ninataka ukaweze kumkabidhi Yesu maisha yako. Wengine wenyu mmejaribu kila mahali, mmejaribu kutafuta furaha kwa vitu vingi, lakini furaha haijapatikana. Mmetafuta amani mpaka kwa waganga, lakini haijawezekana. Mbona unatafuta kitu mahali pengine wakati unaweza kukipata kwingine bure? Ninajua hiyo amani ambayo unatafuta kwa mganga lazima ulilipia, lazima alikuitisha mbuzi, lazima alikuitisha kuku, lazima alikuitisha pesa ili kwamba akusaidie. Ulisaidika, lakini haikuwa ni kwa muda mrefu. Hii amani ambayo Yesu anapeana hahitaji pesa zozote. Hii amani ambayo Yesu anapeana hahitaji kondoo, hahitaji mbuzi, hahitaji kuku. Kile ambacho kinahitajika ni imani yako tu. Anasema njooni kwangu nyote mnaoteseka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Wapendwa, amani ya moyo hautaipata kwa wanaume wengi. Amani ya moyo hautaipata kwa wanawake wengi. Hiyo kiu unajaribu kumaliza haishi kwa ngono. Hiyo kiu unajaribu kumaliza haishi kwa chang'aa. Hiyo kiu unataka kumaliza aliimaliza msalabani. Maandiko anasema, alisema yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Laana zilikwisha. Uchawi ulikwisha. Utumwa wako ulikwisha. Wewe unastahili kuwa huru. Na uhuru wako unapatikana kwa njia ya imani. Uko pale unanisikiliza, unasema ningependa kumpokea Yesu. Unaweza kurudia ile ombi nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimekuwa mwenye dhambi, lakini leo hii ninakubali ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Namkataa shetani na kazi zake. Ninakiri ya kwamba nimeokoka. Amen. Kama umesema hilo ombi mpendwa, umeokoka.
Umefanyika kiumbe kipya, ya kale yamekwisha. Mungu awabariki sana na Mungu akaweze kuwatenda wema. Tafuta kanisa mahali ambapo wanahubiri Yesu wa kweli. Ukipendezwa unaweza kujiunga nasi. Kanisa ni JCC, Jubilee Christian Church. Tuko pale Buruburu Phase 4 ndani ya Baraka Primary, tukiwa chini ya watumishi wa Mungu Pastor Daniel na Shalet Murage. Njoo tukaweze kushiriki pamoja, na najua kwamba hautabakia kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa wema wako, asante maana umenena na watu wako. Baba, watu hawa hawatabakia kama walivyo katika jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda mahali hapa aling'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za kikanga, uchawi tunakataa, nguvu za majini tunazikataa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Tunanena Baba, Roho wako akaweze kutawala mahali hapa, Roho wako akaweze kutawala maisha ya watu wako. Baba, vifungo vyote vya mwovu shetani na vikataa, nakataa vifungo vya mwovu shetani.
Shindwe. Shindwe.
Asante Jehova, maana yeyote ambaye unaweka huru yuko huru kabisa. Watu wako hawatabakia gizani tena. Baba, maroho ya uchawi, maroho ya uganga, maroho ya ulevi, maroho ya anasa, maroho ya usherati na yakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, vifo vya mapema tunavikataa. Watu wa mahali hapa hawatakufa, wataishi, ili kwamba wakaweze kuutangaza wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Asante Baba, maana wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana na Mungu akaweze kuwatenda wema. Kama nilivyosema, tafadhali tafuta kanisa sehemu ambako wanahubiri Yesu kweli, na itakuwa ni baraka.